Jumanne hii ya tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2020, tovuti ya BBC News imeandika makala ndefu ambayo ina kichwa cha habari kisemacho Diamond Platnumz and Africa's most popular YouTube stars, kwamba Diamond Platnumz na mastaa maarufu YouTube wa Afrika. Na makala hii imeandikwa na Lucy Fleming. Makala hii ina picha ya Diamond Platnumz akiwa kifua wazi, na katika aya ya kwanza wanasema kwamba Diamond Platnumz ambaye alikuwa kifua wazi alishangazwa, alipewa surprise na maproducer wake wiki iliyopita walipovamia nyumbani kwake wakiwa na keki ambayo juu imewekewa logo ya YouTube kusherehekea hatua kubwa sana ya popstar huyo wa Tanzania. Wakati ambapo Diamond anachukuliwa video hiyo akivaa nguo, msanii huyo mwenye umri wa miaka 30 aliwaambia timu yake kwa kujivunia kwamba amekuwa ni msanii wa kwanza wa nchi za chini ya jangwa la Sahara kuweza kufikisha views bilioni 1 kwenye channel yake ya YouTube. Na unaona hapa wame-embed, wamepachika ile Instagram post ya WCB Wasafi ambayo inaonesha ile keki ambayo imeandika 1 billion views, congrats Simba, WCB for life. Inaendelea makala hii inasema, kwa kipindi cha miaka 10 mwanamuziki huyo ambaye ameshinda tuzo ameipa umaarufu Bongo Flava ambayo ameelezea kama nyimbo zenye melody za kimahaba ambazo zimepewa umjini na kupewa nakshi ya muziki wa taarabu kutoka katika pwani ya Afrika Mashariki. Hapa wamemnukuu DJ Edu ambaye huwa anafanya kipindi chake cha This is Africa kupitia BBC World Service kwamba Diamond Platnumz ni mtu anayejituma sana na ni mtumbuizaji mzuri, amesema DJ Edu. Hapa anasema kwamba kukiwa na zaidi ya asilimia 43 kati ya population, idadi ya watu milioni 55 ya Tanzania ambao wanaweza kuwa na internet, wengi kupitia simu za mkononi ama kupitia simu janja. Kuna watu wengi sana wanaozungumza Kiswahili ambao wapo tayari kusikiliza nyimbo zake za kimahaba, nyimbo zake za kimapenzi. Na hapo wanasema kwamba wasanii wengine wa Tanzania kama Harmonize pia nao ni maarufu kwenye YouTube. Alafu hapa wanaendelea kusema, so how big is a billion views on YouTube, kwamba ni kwa kiasi gani kuwa na billion views ni kitu kikubwa. Para hii inasema kwamba ni ngumu kuweza kutathmini ukubwa halisi ama umuhimu halisi wa kuwa na views bilioni 1, kwa sababu ukiangalia kwamba Diamond Platnumz ana followers wengi zaidi Instagram kuliko alivyo na subscribers kwenye YouTube. DJ Edu anaielezea pia Instagram ambavyo ilivyo maarufu katika kupromote nyimbo na jinsi ambavyo inawashika vijana ama mashabiki ambao ni vijana, younger fans. Some songs are becoming viral through TikTok, like Diamond Platnumz's new one called Quarantine. Anasema kwamba baadhi ya nyimbo zinakuwa maarufu kupitia TikTok kama nyimbo ya Diamond ambayo na WCB iitwayo Quarantine. DJ Edu huyu anaendelea kuelezea hiyo. Hapa wanaandika, how does he compare with other African stars? Sasa Diamond anafananishwaje na wasanii wengine wa Afrika? Wanasema kwamba Diamond Platnumz still languishes behind some North African stars who have huge followings in the Middle East. Kuna wasanii ambao wako Afrika ya Kaskazini ambao wana views nyingi sana, tumewahi kuwasema na kuwataja hata katika ile list ya Billboard, ambao wana mashabiki wengi sana katika nchi za Mashariki ya Kati. Lakini pia akasema kuna wengine, kwa mfano kama mwimbaji wa Mali ambaye anafanyia kazi sehemu zingine anaitwa Aya Nakamura, ambaye vile vile ana views bilioni 1.7 katika channel yake ya YouTube. Hapo anasema, in Sub-Saharan Africa, Diamond Platnumz's main competitors in the YouTube numbers game are Nigerian Afrobeat stars. Kwamba kwa nchi zilizopo chini ya jangwa la Sahara, wapinzani wakubwa wa Diamond ni wasanii wa Nigeria ambao wanafanya Afrobeats, na wakaweka P Square, Davido, Flavour, Tekno, Burna Boy pamoja na Wizkid. Yaani hizi ni channel za YouTube ambazo ndio zinamfuata Diamond katika idadi ya views jumla katika channel zao za YouTube. Makala hii inaendelea kwa kuchambua pia mafanikio ya mtu kama Burna Boy, Wizkid. Wameeleza pia kwa ujumla nani ambaye anaongoza duniani kwa kuwa na views nyingi. Wamewataja watu kama kina Drake, Beyonce na wengine. Halafu pia wamewataja wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri, Ambao ni pamoja na Yemi Alade na Tiwa Savage, ambao kwa upande wa views YouTube pia wamefikisha nyingi sana. Kwa mfano Yemi Alade ana milioni 434, alafu Tiwa Savage ana milioni 239. Imeendelea kwa kuangalia, wanasema which is better online or live shows. Wameelezea msanii wa Uganda Eddy Kenzo ambaye ana views milioni 388 kwenye channel yake ya YouTube kwamba yeye ana focus zaidi katika kutengeneza audience ya online. Kwa upande wa mtu kama C4 Pedro, huyu ni msanii wa Angola, anasema kwamba yeye ni star wa Kizomba ambaye amekuwa akijaza viwanja kwenye nchi mbalimbali duniani, yaani amefanikiwa zaidi globally. So kwa mara nyingine, kama ilivyokuwa ile makala ya Billboard, wameelezea mawasanii ambao wapo Afrika wenye views nyingi, lakini focus katika heading, yani main focus ikawa ni kwa Diamond. Kwenye Billboard ilikuwa hivyo, na pia kwenye hii makala ya BBC News pia imefocus kwa kuangalia zaidi Diamond, then wanaangalia wasanii wengine pia. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwake, na rekodi yake ya kufikisha views bilioni 1 imeweza kumpaisha sana. So ni mafanikio makubwa sana ambayo anaendelea kuyapata. Una mtazamo gani? Ukitaka kwenda kuisoma makala yote, nenda BBC News, unaenda kwenye ile sehemu ya Afrika, alafu makala utaikuta ikiwa na kichwa cha habari kisemacho Diamond Platnumz and Africa's Most Popular YouTube Stars. Kumbuka kwamba hii ni makala ambayo imechapishwa leo Jumanne tarehe 16 Juni mwaka 2020. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.